Na turejelee taarifa yetu ya awali kuhusiana na washikadau kutoka sekta mbalimbali wanaokongamana mjini Kisii kutoa hamasisho kuhusu ugonjwa wa kifafa huku ulimwengu ukiadhimisha siku hiyo. Hebu sasa tuungane naye Crispin Otieno kwa mengi zaidi.
Na Mashirima, washikadau ambao wanahamasisha umma kuhusiana na swala hilo nzima tayari wako nami hapa unavyotizama hapa. Wanazungumzia kuhusu masuala yanayofungamana na ugonjwa wa kifafa. Hebu tuelezee tu kuhusu mkutano wenu siku ya leo.
Leo tumekuja kuhamasisha watu kuhusu kifafa. Majina naitwa Patrick Ngechu. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa hili shirika la KAWE. KAWE ni Kenya Association for the Welfare of People with Epilepsy. Tuko hapa Kisii kuhamasisha watu kuhusu hii ugonjwa wa kifafa, kuambia kifafa si uchawi na kifafa ina tiba. Na tuko hapa kwa sababu jana tulikuwa tunasherehekea sikukuu ya watu wa kifafa, International Epilepsy Day. Na leo sasa tuko hapa na county to disseminate the CAP survey. We did a survey here and it's called CAP survey, Knowledge, Attitudes and Perception Survey. So tuko hapa ndio we issue a report, we talk about what happened, ndio sasa tujue tutafanya nini kama county.
Na katika kaunti ya Kisii, labda takwimu zinaonyesha hali ikoje, ama ripoti ambayo mlikuwa mnapaswa kutoa katika kaunti ya Kisii inaonyesha nini?
Inaonyesha kuwa Kisii iko na stigma mingi sana kuhusu kifafa, na kama vile watu tunajua kuna watu karibu milioni 1 wako na kifafa nchini, na hapa Kisii County wanasema tuko na watu karibu 6,000, na tunasema hiyo namba iko chini kidogo kulingana na maoni yetu. Ndio sasa tunasema tufanye data properly and tuende kwa mashinani, tuagize watu watoe watu kwa manyumba wawalete, ndio waende kwa hospitali, ndio tujue tuna deal na watu wangapi wako na kifafa halisi hapa Kisii County.
Asante sana. Labda kwa mchango wako, umuhimu wa mkutano huu unaashiria nini na jinsi ambavyo mnakabiliana na masuala ya unyanyapaa katika jamii?
Kwa majina naitwa Dr. Okinyi David. Mimi ndio County Non-Communicable Diseases Coordinator, na mkutano huu tumekuja ili tuweze kuelewa stigma, level ya stigma ambayo iko katika hii county na ni jinsi gani tunaweza weza kupunguza kutoka kwa community, na tuweze pia kuhimiza, tutafuta strategies zenye tutatumia kuweza kuhimiza watu ambao wako katika community waje hospitalini, wasifikirie kuwa hatuwezi tibu ugonjwa wa kifafa hapa Kisii, kwa sababu wengi wanaokaa Kisii ambao wako na ugonjwa wa kifafa huwa wanaenda Nairobi kutafuta matibabu, na hiyo pia inaongezea gharama kubwa katika matibabu yao. Lakini hapa Kisii tuko na facilities 10 ambazo tunaweza tumia kutibu wagonjwa wa kifafa.
Asante sana. Naam, nikizungumza na mwakilishi ambaye anawakilisha kina mama katika kikundi hiki, hebu tuelezee tu labda jinsi ambavyo mnakabiliana na tatizo hili.
Asante sana. Kwa majina ni Eunice Nyorera, Deputy NCD Coordinator. Kwa Kiswahili tunaweza sema ugonjwa wa kifafa sana sana Kisii uko na unyanyapaa mingi, ndio tunasema stigma, na wengi hawana ufahamu kwamba ni ugonjwa unaotibika. Wengi kwanza, mtu akianza kuzimia, kitu ya kwanza wanakimbia kwa waganga, wanadhani hii ni ugonjwa mtu ametupia mzee wake kama mtoto. Na tunasema ugonjwa wa kifafa unatibika, wakuje hospitali, na sio ugonjwa wa kuambukizana kwa mwingine. Wengine wameanguka kwa moto wakipika wao wengine hawataki kumshika kwa sababu wanadhani inaenda kuambukizia. Ugonjwa wa kifafa hauambukizi. Asante sana.
Asante sana. Na labda kwa yule ambaye yupo kule kijijini amekuwa akikumbana na tatizo kama hili, anapaswa kufanya nini, kuelekea wapi?
So hospitali kaunti ya Kisii tumefungua vituo kwa sub county 9, hiyo ni Kenyenya, Nyamache, Gesusu, Iranda, Marani, Nduru, Iyabe na Gucha. Wagonjwa usitembee kutoka mbali kuja Kisii Teaching and Referral Hospital, enda karibu na nyumbani kwa hizo hospitali nimezitaja hapo awali.
Asante sana.
Asante.
Sawa. Asante.
Naam, Mashirima, ulivyosikia hapo, ndivyo hali ilivyo katika mji wa Kisii. Washikadau hawa ni wale ambao wanaendelea kuhamasishwa kuhusiana na masuala yanayofungamana na ugonjwa huo wa kifafa, wengi wakihimizwa kuelekea ama kuzuru maeneo ya kupata matibabu kamili, hususan wanapokumbana na changamoto kama hizo, na vile vile jinsi ambavyo watakavyoweza kukabili masuala yanayofungamana na unyanyapaa kutokana na ugonjwa huo wa kifafa katika jamii. Tuko tukiachia hapo Mashirima, tunarejesha tena kwako studioni.